Mkoa wa Mjini Magharibi. Mkoa wa Mjini Magharibi umeanzisha opereni ya kukabiliana na biashara haramu ya dawa za kulevya, ambapo tayari watu 48 wanashikiliwa na jeshi la polisi kwa kuhusika na biashara hiyo. Tupate taarifa zaidi.
Hasa waliomo katika vyombo vya ulinzi na usalama ambao nao wanajishughulisha na kazi ya hii. Kwa hiyo ndani ya mkoa huu yoyote yule, yoyote, nasema yoyote, bila kujali uwezo wake, bila kujali nafasi yake, endapo ataingizwa kwenye tuhuma ya jambo hili, basi itategemea na kiwango cha tuhuma aliyopewa.
Mkuu wa mkoa Mjini Magharibi Ayubu Mahmud amesema pia wamebaini askari polisi 15 wanaojihusisha na dawa za kulevya, huku akieleza kuwa mkakati huo wanaofanya hautoweka wazi majina ya watuhumiwa kwa sababu za kiusalama. Amefahamisha kuwa ingawa mapambano ya dawa za kulevya ni kubwa kutokana kuwahusisha watu wenye uwezo na waliomo katika serikali, hivyo anahitaji kuungwa mkono hasa kwa kuondoa hofu na kuwataja wahusika.
Najua kwamba watu wengi walikuwa wanaogopa kutoa taarifa juu ya jambo hili. Hata huo wakati tunafanya hii kazi ilikuwa hivyo hivyo. Lakini niwaambie, serikali hairogwi, wala serikali haitishwi, wala serikali haiogopi. Jambo hili lina athari nyingi ndani ya jamii yetu, na miongoni mwa hizo moja ni kwamba tunapoteza nguvu kazi ya taifa.
Naye kamishna mkuu wa Tume ya Kudhibiti Dawa za Kulevya Tanzania, Rogers William Sianga, amesema mapambano ya dawa hizo ni ya nchi nzima, huku akieleza hatua zinazoendelea kwa majina 95 ya wanaoshukiwa kuhusika na biashara ya dawa hizo.
Kwamba sekeseke linaloendelea Dar es Salaam hatutaishia bara, tutavuka, tutakuja na huku pia, kwa sababu Tanzania yetu ni moja na hatutakuwa salama kama bara tutafanya kukamata hawa watu wanaofanya biashara ya dawa za kulevya alafu wakakimbilia huku wakawa salama. Tunataka waone kwamba na huku sio salama kukimbilia.
Kwa mujibu wa taarifa ya mkuu wa mkoa Mjini Magharibi, mkoa huo unaongozwa kwa biashara ya watumiaji wa dawa za kulevya Zanzibar, ambapo baadhi ya wananchi walitoa maoni yao juu ya operesheni hiyo.
Mkakati huu umeanza katika mkoa wa Mjini Magharibi, mikoa mingine wanatakiwa na wao waanze haraka haraka, kwa hasa hususan ya mbiu mgambo ya rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Nikiripoti mimi Mgeni Ali wa ZBC.